Na Mungu asifiwe sana. Huyu mtu anaitwa kiongozi ni nani? Huyu mtu anaitwa kiongozi ni nani? Maana nilisoma katika kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 14, Yesu anasema wachana nao ni viongozi vipofu. Wachana na hao, hao ni viongozi vipofu. Inamaanisha ya kwamba kumbe kuna viongozi timu ngapi? Mbili. Kuna kiongozi kipofu na kuna kiongozi yule ambaye sio kipofu. Amen. Amen. Kiongozi yule ambaye ni kipofu ni yule anaweza akachallenjiwa na kamtu kokote tu. Hata wewe unajiita dikoni. Wewe si dikoni. Wewe si dikoni. Angalia una sharpshooter. Alafu wewe mwenyewe unajichapa unasema sasa huyo ni kiongozi kipofu. Na Mungu asifiwe sana. Kiongozi kipofu. Kiongozi kipofu ni yule anaweza akachallenjiwa na mtu yoyote. Na hata anaweza akapoteza watu. Maana kipofu hawezi akaongoza nini? Wanza umeitwa kiongozi, sasa wewe si kipofu. Wewe umeonekana wewe ni mtu wa kuongoza watu. Kiongozi sasa yule ambaye si kipofu, hata kama yeye amelala njaa, akakutana na mtu analia amelala njaa, hata sema hata kwangu nililala njaa. Atamtia moyo amwambie usijali. Na Mungu asifiwe sana. Usijali. Ulilala njaa. Oh, usiwe na wasiwasi. Kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu wapi? Mbinguni. Huyo mtu ndiye anaitwa nani? Kiongozi. Yule mtu anaitwa kiongozi kukiwa na function mahali na kuna ulemavu wa pesa, kiongozi ni mtu wa kwanza kuingia kwa mfuko yake asuluhishe hiyo matatizo. Akishasuluhisha hiyo matatizo, ndio baadaye atauliza, mnajua kuna pesa tulikopa tukafanya hii na hii, tutalipa namna gani? Lakini kama ni kiongozi kipofu, ataanza kuuliza watu, sasa tufanye namna gani? Mnataka nifanye aje? Unajua hao watu wamekutegemea wewe dikoni. Sasa unawauliza unataka mfanye aje? Ni kama mama yule ako na kamtoto. Angalia nikupatie mfano ile utaelewa. Mrs. Dikoni, mvua ikianza kunyesha huyo mtoto wako utamsaidia aje? Hekuja tu uonekana mpaka kwa TV. Alafu utaingia kwa YouTube utajiona vile ulikuwa umefunika mtoto. Tembea tu alafu sasa mvua ianze kunyesha na kaka mtoto kako. Na bado nitauliza maswali tu tena kwako wewe ambaye umepatikana Mrs. Deacon. Sasa mvua ndio hiyo imeanza kunyesha na uko na huyo mtoto, utamsaidia aje? Utamfunikia aje? Atachukua jaketi yake amfunikie. Afadhali yeye anyeshewe lakini mtoto asinyeshewe. Kiongozi. Na Mungu asifiwe sana. Nani huyo? Aya, na ukienda kwa mtoto, ukienda kuanguka chini, utaanguka aje? Hiyo sasa diko ni kuja ubebe huyu mtoto nionyeshe ukitaka kuanguka chini. Ama talia, usilie toto. Sasa ashumu naanguka chini. Ashumu naanguka chini na uko na huyo mtoto. Yeye ajishikilie chini. Lakini mtoto ama hata afadhali sasa wewe upige magoti chini nti, lakini mtoto asifike chini. Huyo ni kiongozi. Amen. Asante, nimemaliza tu hivyo. Sikukuwa na mambo mengi. Yule mtu anaitwa kiongozi anakaa hivyo. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kukatokea na kiboko. Yule mtu anaitwanga bodyguard. So unaona yeye ni security wa nani? Wa yule analinda. Kukatokea na risasi, asukume yule mtu yeye apigwe risasi, lakini sio yule. Sio yule amelinda. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unaona huyu amesimama kwa saidi yake. Hata kukatokea na mtu wa fimbo, sasa utapata afadhali mimi nipigwe lakini dikoni asipigwe. Huyo ni security. Naye kiongozi huyo anaonanga mbele ya watu wote. Amen. Usijiite kiongozi kama huoni mbele ya watu wote. Kiongozi natakana wewe unaona mbele ya watu wote. Hata kama mtoto kakiuliza sasa, mama kama mtoto kakikwambia nimeona unga imeisha, sasa jioni tutakula nini? Utakwambia hey, maisha imeifika mwisho. Atakwambia usijali, dadi ataleta ingine. Na wewe unajua hata dadi hana pesa, wewe unajua wewe mwenyewe hauna nini? Pesa. Amen.
Yaani kiongozi ni mtu yule ambaye hawezi akasarenda. Kiongozi ni mtu yule ambaye anatakana awe na stand ya kusimama. Amen. Ukiwa umesimama hata kutokea na mtu mwingine ukakusukume, wewe unabakia umesimama na msimamo wako. Amen. Sasa ndio utaitwa kiongozi. Amen. Sasa General Secretary, umekaa na huyo mzee ndiye anaitwa nani? General Secretary mwenzako. Sasa yeye na wewe nani ananijua sana? Yeye ananijua sana. Sasa vile mmekaa tu akwambie, unajua hata huyu bishop anakunywanga pombe. Na Mungu asifiwe sana. Bishop huyu ni mrefu namba. Alafu General Secretary anamsikiza, na hata kwa hii kanisa mimi natoka, kumbe bishop anakunywanga na ametoka. Huyo si kiongozi. Amen. Sasa sini kwenyu. Unajua once umeingia mahali na umeita hapa ni mahali petu. Amen. Umeita hapa mahali petu. Mambo yawe mabaya yawe mazuri, simama udefend. Amen. Simama na msimamo wako. Iko siku moja mimi husema nikitembea huwa nasema washirika wa Holy Power Kayole wote ni viongozi. Iko siku moja walisema hatutakesha. Hatutakesha kwa sababu ya nini? Ya corona. Na ni mkesha ya kufunga mwaka na kufungua nini? Mwaka. Mimi nikasema tutakesha. Masomo yangu kidogo ninaelewa sheria. Walisema curfew inaanza saa 4. Meaning saa 4 mtu asipatikane wapi? Lakini wajesema ndani. Sasa nikatangaza nikasema tutakuwa ndani. Amen. Kama ingeharibika sana mtu mwenye mimi ningesema amefanya nimeenda ndani ni Onyango. But singemchukia. Sababu Onyango ndiye alinipigia simu akiniambia anaitwa. Basi maaskari wanafika pamoja na Onyango. Kaniambia toa watu waende. Sasa mimi nikaangalia, sasa saa hii ninatoa watu waende wapi? Na maagano yangu na Mungu nilisema tutafanya namna gani? Tutakesha. Niliwaambia ni sawa. Basi tukafunga mlango. Nikienda kuona maskari nilikuwa hata sijavaa viatu. Kafunga mlango nikaenda nje. Nilipoenda nje, nikarudi ndani, wakasema umesikia, wachilie watu waende. Kaenda nikavaa viatu. Naye hapa nilijua niko na mashujaa. Wanaimba kuimba. Polisi wanasema enda waambie wasiimbe. Na hao ndio wanaimba kuimba. Amen. Yaani yule mtu anajua stand yake. Ulitoka kwa nyumba ukiwa umesimama kwa pengo gani? Unajua kuna mtu saa hii tu njaa inaanza kumpapaisha mpaka anaanza kusema na hii ibada imeenda aje? Lakini ungelikuwa kwa kazi yako. Karibu nyinyi wote hapa na mimi ni watu wa jua kali. Jua kali kazi ikiwa imeshika na Songa amesema umalize kazi ndio upate pesa. Unapata nafasi ya kwenda lunch. Na njaa unasikianga. Sasa mbona kwa kanisa unasikia njaa? Sababu haujakuwa na nini? Na stand. Sasa utapata hata yule anakosoa mambo ya masaa ni yule amechelewesha ibada. Amekuja kuchelewa na yeye ndio wa kwanza kusema tumekaa kwa kanisa. Sasa aoni ile kuchelewa kwake, anaona ile kukaa. Na Mungu asifiwe sana. Sasa vile nilitamka hapa nikasema sasa mlango ifungwe. Mlango ifungwe. Na mkesha tunaendelea. Na hata wapisha mlango namna gani mtu asifungue mlango, watu kujia asubuhi. Na Mungu asifiwe sana. By the way, kuna kitu moja mimi ninaelewa. Hata nikiwa kwangu, polisi wanikujie usiku sitafungua mlango. Unless wavunje mlango ndio wanifikie. Tawaambia mimi siami, kujeni kesho asubuhi. Sababu usiku sijui mtanipeleka wapi. Na sijui usiku hii nyinyi polisi wa Kenya ama wa Uganda ama polisi bandia sijui. Sasa hapo ndio nilisema hapa kuna viongozi. Ndiko tulikesha polisi wakiwa hapo nje. Amini siamini. Mwisho walipoenda walisema hii kanisa inaonekana ni ya Wajaluo. Sasa unajua nyinyi mlisikia walisema ni ya Wajaluo, lakini mimi nilisoma mambo mengi. Inamaanisha Wajaluo wana msimamo fulani na wana stand fulani.
Wakisema kuna njia inapatikana hapa, njia inapatikana. Amen. Na Mkristo inatakana awe na hiyo imani. Hakunanga mbaya ndogo. Amen. Hakunanga mbaya ndogo. Lakini sasa ningelikuwa kiongozi kipofu, ningeliwaambia he, sasa penye imefikia kila mtu akae kwa kiti tu alale. Si afadhali basi mngelala kwa manyumba. Mimi nilikuwa nimesema hata kama nikwenda kujaa kwa polisi matopeni tutajaa. Na hata kama nitasema sasa mimi ndio nimekusanya hao watu. Mimi ndio nimekusanya hao watu. Hatuwezi bebana wote. Wache mimi niende na nikusaidie kiongozi wewe. Kukitokea na mambo kama hiyo. Usiseme wache twende wengi. Mkienda wengi hakuna yule atatoa huko mwingine. Wewe simama kwa niaba ya watu wote. Sema wache mimi niende, mimi ndio nilikusanya hao watu. Sasa wewe ukienda wale wamebakia nyuma watabakia kwa maombi. Amen. Watabakia kwa maombi na plus kuingia kwa mfuko. Ni bondi inahitajika ama ni lawyer tunatafuta. Lawyer wa kwanza mnatafuta lawyer aliye wapi? Mbinguni. Sasa unaona Petro akiwa gerezani. Petro akiwa wapi? Gerezani. Si Petro alikuwa anajua kuomba. Lakini si maombi ya Petro ilitoa Petro wapi? Gerezani. Maombi ya kanisa. Amen. Ina maana ya kwamba kukipatikana na shida, kupatikana na watu nyuma yako wanafanya namna gani? Wanakuombea. Maombi ya kanisa tu ilisababisha Petro akatolewa wapi? Gerezani. Na wafundisha hiyo mwelewe, Kenya ile tuko nayo sasa inaenda ikibadilika. Kesho unaweza ukasikia wanasema hakuna watu kupasa sauti iende iruke ploti yao. Hiyo usishangae. Hii Kenya tunayoishi. Si corona ilikuja makanisa ikafungwa papo. Amen. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka kinaongelea kuhusu kulipatikana na kiongozi mbaya. Amen. Kulipatikana na kiongozi mbaya akaanza kuwatesa watu. Sasa kile kilisababisha hao watu wapone, walimlilia Mungu. Kutoka 3 mstari wa 7 inasema kulipatikana na kiongozi mbaya. Kulipopatikana na kiongozi mbaya akaanza kuwatesa watu. Sasa watu walipolia Mungu akasikia. Oh, kumbe wakati mwingine kukitokea na kiongozi mbaya, si kuandamana, si kukimbia, ni kuomba. Amen. Sasa Mungu aliposikia, Mungu akatumana, akasema nimesikia kilio chenyu na nimeona kuugua kwenyu. Nimeona kilio chenyu na nimeona kuugua kwenyu. Amen. Sasa hata kama nimekuwa kiongozi mbaya, nimewawekea sheria ya kwenda matanga ya kutoa pesa, usinisengenye, enda uombe Mungu asikie kilio chako na asikie kuugua kwako. Na Mungu asifiwe sana. Na unajua Mungu akiwa mbinguni ataangalia. Unajua wakati mwingine kuna watu wanaweza lia ati ninateswa. Ninateswa. Sasa kaa na yule mtu. Nelson kuja. Ninakaa na huyu kijana Nelson. Nakaa na huyu kijana. Nimeingia kwa supermarket, nimefanya shopping, nimesahau kibiriti. Situmiangi kibiriti. Nimesahau maziwa na mkate. Haleluya. Sasa nikifika kwa nyumba nakumbuka, ai, nimesahau maziwa na nini. Nelson, hata kama kamvua kanakuja, kimbia leta mkate na maziwa. Na Mungu asifiwe sana. Haya, tumeanza kukula kwa geti, mtu anagonga. Sasa katikati yangu mimi na Nelson ni nani atakimbia? Sasa hiyo ndio mateso unasikia Nelson anaambia watu, nilikaa na bishop, bishop alikuwa ananitesa, bishop alikuwa ananitesa. Wanakutuma mkate ya kukula, tena unasema wananitesa. Unajua hiyo maombi ukipeleka kwa Mungu, Mungu anaangalia. Mzee Lenasi, Mungu anaangalia anasema hii si mateso. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Ati walikuwa wananiamsha usiku nachota maji. Sasa mimi nitatoka asubuhi. Unajua tunakaa wangapi? Mimi nitatoka asubuhi na unajua laini ya maji. Unajua laini ya nini?
Wache mimi ning'orote kidogo na wewe panga laini uchote maji. Yenyewe yeye anachota maji kufika saa 10 amemaliza kuchota. Mimi hiyo saa 10 ninatoka ninaamuka. Alafu anasema usiku kucha nilikuwa ninachota. Hiyo hata uombe namna gani Mungu hawezi kukusikiliza. Hakuna mateso hapo. Na Mungu asifiwe sana. Sasa hapa kuna mtu wa drum set. Hapa kuna mtu wa nini? Kiongozi wa drum set yako. Na kuna kiongozi wa nini? Wa keyboard. Na kuna mwenye hii madhabahu. Na mwenye hii madhabahu ameindicate ni mama fulani na fulani ndio watahusika kwa hii madhabahu. Sasa nitokee huko nipate dikoni amekalia hii kiti. Hebu nionje hii kiti. Kuja uonje tu. Kuja, amemaliza maombi, kuja kaa kwa ruhusa yangu. Amemaliza maombi, alafu baada ya kumaliza maombi amekuja amekalia hii kiti. Anaonja. Na bishop hayuko. Onja tena. Na Mungu asifiwe sana. Huyu akosi kuwa ni Mjaluo. Sasa unaenda wapi? Sasa niambie tu kama nitampata amekaa hapa. Nitamwambia diko nitoka. Tuongee ukweli. Ama sawa, enda sasa piga drum set kidogo. Sasa wacha tu. Sasa nimpate kwa drum set na mwalimu wa drum set ni Pastor Waweru, hayuko. Diofu hayuko. Wewe unafikiria nitaongea na wewe nikisema Bwana asifiwe? Sasa kama hii kama bati kamenunuliwa 9000 na wewe unakuja unachezea hapo. Hii keyboard tumerepea juzi na 6000. Wewe unakuja unachezea hapo. Na fundi ameniambia ile imesababisha hii ikavunjika ni mtu wa vidole ajui kupiga, anafikiria inagongwa na nguvu, kumbe inashikwa tu hivi. Sasa unafikiria nitakupembeleza kama mtoto? Nitakutoa hapo kama tumekosana, kumbe hatujakosana. Sasa baadaye ukikuja nitakuuliza, ningekupata ukiwa umekalia kiti tu, ningeongea. Siku zingine zile ninakupatanga ukiwa umekalia kiti, naongeanga. Sasa si umepatikana kwa laini yangu. Sasa ndio unasikia huyu mtu akiwa amesimama kwa nafasi yake, hata kama ni polisi, wakora wamepatikana Soweto. Polisi mwanamke ameshika bunduki, ako kwa laini na yeye ndiye ako mbele, wengine wamemfuata nyuma, na anaona ni bwana yake. Anawacha, anashuti ama anawacha? Anashuti. Hata kama ni huyu mama nipate amekalia hapo, tamuuliza mwalimu wako. Akisema mwalimu uliniomba ruhusa ufundishe mtu. Na Mungu asifiwe sana. Kiongozi mpaka utetee upande wako. Na utetee kwa kuelekeza watu kwa njia ya kwenda mbinguni. Yule mtu anaitwa kiongozi. Na kiongozi ni yule mtu anabakianga na msimamo wake. Liwe liwalo, mimi hapa sitoki. Sasa ukipata mtu amepewa kadi ya harambee, hiyo saa iko hata ndonyo iko. Mtu amepewa kadi ya harambee ama amepeana pledge fulani, alafu ametoroka amekaa na ni kiongozi, hiyo uongozi ni ya kulazimishiwa. Na Mungu asifiwe sana. Hata kama ni mshirika, ni mshirika tu wa kupita. Amekuja kwa sababu ya maugonjwa. Amen. Amekuja kwa sababu ya nini? Ya maugonjwa. Lakini kama ni yule alikuja na akajua hapa ni kwetu. Hapa ni wapi? Ni kwetu. Hata uniwekee toa 10,000 na sina, nitabakia tena nikausha macho niseme sina. Lakini ukipata yule anayepanga wakati wa mchango, mchango ikipita ndiye anakuja, huyo sio wenyu. Na kama ni kiongozi, si kiongozi. Amen. Fungua nami katika kitabu cha Danieli. Nikimalizia. Wale mko nyuma mjisikie mko kwa kanisa. Hata kama TV haiwafikii mjisikie mko wapi? Kwa kanisa. Danieli 3 mstari wa 19.
The book of Daniel chapter 3 verse 19.
Inasemaje?
Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watiwe moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Mstari wake wa 20.
Inasemaje?
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru.
Yaani ilikuwaje? Kulikuwa na vijana watatu wale wamesimama kwa pengo ya kumtetea Mungu. Shadraka, Meshaki na Abednego. Naye wakatafuta vile wanaweza wakakomesha hao vijana kuomba. Mfalme Nebukadneza akatengeneza sanamu. Unajua watu wanaabudu nani? Mungu. Lakini yeye akatengeneza sanamu na akatangaza akasema watu wote waabudu nini? Sanamu. Unajua mfalme ni mfalme. Sasa Ruto anaweza sema Kayole yote makanisa ifungwe na itafungwa. Na Mungu asifiwe sana. Makanisa yote ifungwe. Na akisema ifungwe inafungwa. Sasa unaona polisi wamejaa hapo. Na inafungwa kwa nini? Sasa mwanze kuabudu sanamu. Ametengeneza kasanamu. Hapo sasa ndio utajulikana kiongozi yule anajua Mungu wake ni mgani. Na yule amjui Mungu wake ni mgani. Na ukitaka ujue ifanyike tu saa hii hapa kwa mlango. Polisi waingie watatu tu, hata si wengi. Tena hata si wanaume, wamama tu na bunduki na hiyo uniform yao. Na watingize hiyo bunduki yao kidogo. Kaka, kaka. Kila mtu chini. By the way utaona kila mtu wapi? Chini. Sasa kama ni yule mama utasikia anasema, mimi nilikuja tu kwa sababu mzee wangu ananisumbua na pombe, lakini hata sikuwa nikuja hapa. Naye mzee anasema na mimi mama tu ndiye alinipressure akasema hii pombe yako si ya kawaida. Naye kila mtu atakuwa na visababu. Labda hapa kutapatikana na watu karibu 7, 8, 9, 10. Wale watasema liwe liwalo tuko pamoja. Lakini kila mtu atakuwa na kisababu chake. Niliwaambia nilianza kufundisha kitambo. Okela alikuwa na kisababu, pastor wake alimwambia anyenyekee. Sasa utarudi mfundisho mwambie ukinyenyekea, lakini ikifika wakati wa makofi, piga makofi. Na Mungu asifiwe sana. Haya, naye mwingine akasema sina jirani. Kila mtu ana sababu yake. Sasa ukitafuta hata yule ameiba atakwambia niliiba kwa sababu sina. Ukitafuta yule amekunywa pombe atakwambia nilikunywa pombe juu niko na stress. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Nebukadneza akatengeneza sanamu na akasema watu wote wataabudu nini? Hiyo sanamu. Sasa kipengele ilikuwa inalia pirr, watu wanakimbia kwa sanamu. Lakini Shadraka, Meshaki na Abednego, napenda sana hao vijana. Kupatikana na kijana mmoja Kayole, mwingine Ndonyo, mwingine Saika. Wale watasimama kama Shadraka, Meshaki na Abednego. Na Mungu asifiwe sana. Waseme liwe liwalo. Una habari saa hii? Ninaweza omba mnisaidie 3000, mtasema hamuna. Mtasema hamuna. Na una habari nikitoa tu hapa sijui ni nini niko nayo leo niuze. Wacha maji, simu ya 18,000 yangu nilinunua ngapi? Nilinunua 25 ama 30. Na nikuletee na receipt nasema nauza na 5,000. Utaona mtu akiinuka hapa na anachukua hiyo simu na cash. Lakini alikuwa amesema hana nini? Hana pesa. Ama mkora akiingia hapa. Saa hii tuna mkora aingia hapa. One by one anakusanya pesa hapa mpaka unasema hii pesa yote ilikuwa kwa kanisa. Hata yule alikuwa amesema hana transport. Mpaka hata bibi yake anaanza kushangaa, kumbe wewe ulikuwa na pesa tu. Kumbe ulikuwa na pesa. Amen. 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 Kulikuwa na kiongozi mmoja yule anaongoza nyumba yake.
Na kumbe sasa akawa anapita kwake, anaenda analala kwa nyumba ingine, ile ploti moja tu Mombasa. Napita kwa hii nyumba, anaenda analala kwa ile ploti ingine. Sasa siku moja mikora wakaingia. Mikora walipoingia na roli, wakatingisa bunduki papa, wanaume wote nje. Wanaume wale wako kwa ploti wote wakatoka nje. Na kwa ile nyumba kukapatikana na mwanaume mmoja anachungulia atoki, anachungulia atoki. Watu wakashauti, na kwa ile nyumba kuna mwanaume, kwa ile nyumba kuna mwanaume. Polisi wakafika. Polisi walipofika, wa kwanza akaingia yule mwanaume akamwambia, mimi si mkora. Unaona ile nyumba ya mwisho, hata wale vijana wawili wameweka kwa roli ni watoto wangu. Na imekuwaje? Nakaanga hapa lakini watu wangu hawajajua nakaanga hapa. Oh, sasa tukusaidie namna gani? Wewe toka tu nje. Akisema nikitoka nje ndoa yangu imeisha. Sasa kile mtafanya, enda ulete wenzako, nitawapatia ngiri 6. Mnifunike na blanketi, mnifunike kwa uso kabisa, mnifunike. Alafu mnibebe juu kwa juu, mwende mnitupe kwa roli. Tutaongelea huko mbele. Na Mungu asifiwe sana. Sasa yule askari akatoka ndani akiwa anacheka, akaenda akaambia wengine, si mkora, lakini kuko hivi, kuko hivi. Wale vijana tumeweka hapo ni wa huyo mzee, na nyumba ya huyo mzee ndio hii. Sasa wakapiga hesabu, wakora walienda wapi? Wakatafuta kwa manyumba zingine hakuna wakora. Wakarudi wakaambia wale wenye walikuwa kwa roli pamoja na vijana wa huyu mzee, kila mtu arudi kwa nyumba yake na mfunge mlango. Kuna mkora kwa ile nyumba. Msele nasi. Unasoma kitabu gani? Nimetoka kwa story, kwa kusoma, sasa nimeleta story ndio wewe yule nani amke mkaka yule. Sasa watu wakarudi kwa manyumba, lakini obvious watu ni watu. Unajua mahali wameandika usikojoe hapa ndio watu wanakojoanga hapo. Hakuna njia hapa ndio mahali watu. Na mnasemanga macho haina pasha. Hata uone mama huko anajisaidia, unajikasa unasema acha niende tu leo sitaangalia. Unajikasanga tu alafu unajikuta umekaa huko umeangalia. Sijui ni kwa nini. Macho haina pasha. Sasa wakaingia kwa manyumba na ile uoga, lakini milango, madirisha wanaangalia ndani. Polisi wakakuja wakabeba huyu mtu juu kwa juu, juu kwa juu mpaka kwa ile gari. Basi game ikaisha. Kesho yake asubuhi mzee anakuja anakaa. Amekaa kwake. Mama anampatia story vile kulikuwa kumeenda. Jana kumefanyika hivi na hivi. Lakini yule mtu alibebwa kwa ile nyumba. Alikuwa na viatu kama hii yako. Mama msana, kwani hii viatu ndio ilikuwa kwa duka peke yake? Lakini ilikuwa tu hata namba ni kama hii yako kabisa kabisa. Hata bendi iko. Msana sema kwani hii viatu ni hii tu ilikuwa kwa duka. Sasa anapewa story ile anajua. Na Mungu asifiwe sana. Nebukadneza akafanya upelelezi wa kutosha. Akasikia kuna vijana watatu hawajawahi abudu sanamu hata siku moja. Na unajua mpaka imetangazwa na mtu yoyote yule ambaye atakosa kuabudu hii sanamu atarushwa kwa moto. Na moto utaongezeka mara 7. Amen. Moto utaongezeka mara 7. Pokea hiyo message. Ujiulize kwako wewe, yakitokea kama hiyo saa hii utakwenda wapi? Utasarenda useme mimi hata si dikoni. Si dikoni tu, hata mimi naambianga dikoni tutoke kwa hiyo kanisa, ya atakangi kusikia, ama utabakia na msimamo wako. Sasa angalia tu vile rafiki yako anasemanga, nilitoka kwangu kwa ndoa kwa sababu ya njaa. Nini nilimtoa kwake? Na mwingine nilipata message kwa simu ya mzee wangu. Message ikamtoa. Huyo mtu hakukuwa na nini? Na msimamo. Huyo mtu hakukuwa na msimamo. Yule mtu ambaye ako na msimamo na aliamua akasema kifo kitatutenganisha. So atabakia na msimamo wake. Wewe na Yesu umeweka msimamo gani?
Na Mungu asifiwe sana. Kiongozi wa praise team, ulipochaguliwa tu wewe ni kiongozi wa praise team, uko na msimamo gani? Na Mungu asifiwe sana. Una praise ukitumia nini? Betri ikiisha. Eh? Tangu wewe kiongozi wa praise team, kuwa tu open, umenunua betri mara ngapi? Usinidanganye. Moja. Tangu uwe deacon, umenunua microphone ngapi? Sasa hiyo ndio majukumu ile ambayo inatakana ufanye. Sababu unajua deacon ako next to pastor. Pastor ako next to senior pastor. Sasa pastor amechagua deacon na pastor ili mizigo ingine asaidiwe. Amen. Sasa inaweza kuwa ni aibu sana kiongozi wa praise team anaenda kwa Pastor Rose anasema leo ni kama ibada haitaisha. Kwa sababu gani? Hatuna betri. Kiongozi lakini kipofu. Ndio ni kiongozi lakini ni kipofu. Kuna uwezekano wewe ni kiongozi. Nimekuwa nikiambia mtu kukuandika kwa hii kadi kuwa guest of honor haimaanishi kuwa ulete pesa. Na Mungu asifiwe sana. Hata mimi wakiniandika na sina pesa sitaogopa kwenda. Nitaenda. Na niambie watu kabla sijaleta pesa yangu, mimi naomba kila mtu alete 1000 moja hapa, 500 500 hapa. Wakishaleta naingia kwa mfuko natoa yangu moja naongezea na nasema andika bishop ametoa 20,000. Na ni ile nimekusanya kwa wale watu tu. Sasa wewe ni kiongozi hauna pesa, si lazima nani nikumbushe jina baba. Pius. Si lazima Pius ati ununue betri kwa sababu una pesa. Unaweza tia maono ndani ya hao watu. Kijana, nimekupenda sana. Na Mungu akusaidie uendelee hivyo. Kijana ndio upiga drum set. Hii mabati ameenda mpaka ameuliza bei. Akaambiwa ni pesa ngapi. Amekuwa maanza mchango. Amekuwa maanza nini? Ya kununua nini? Sasa huyu roho ya uongozi iko ndani mwake. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unaona hajaingia kwa mfuko yake, ametoa kapasenti fulani na anatafuta marafiki. Tuchange tufanye kitu fulani. Huyo mtu ndio kiongozi. Sasa Senior Zakaria, asifiwe Mungu. Leo hatujaanza ibada kwa sababu token imeisha. Token imeisha na wewe uko na pesa kwa mfuko. Na viongozi wasimame, sisi ndio viongozi. Kiongozi lazima awe mwenye maono. Kiongozi lazima awe mwenye maono. Na kiongozi hawezi ona neno likiharibika na nyamaza. Na Mungu asifiwe sana. Na kiongozi ni mtu wa kusimama hata dakika ya mwisho. Sasa unaona kama mama ya Musa alitetea mtoto wake, kamtetea. Lakini alipoona sasa imefika mahali huyu atasikika, mimi nitapoteza uhai, mtoto tena atapoteza nini? Uhai. Sasa huyu mtoto ninajua vizuri, nikimficha hapa hata kufa, atachukuliwa na mtu. Na akaenda akamficha mahali penye watu wanachota maji wanaoga. Ndio utake kujua alikuwa na ujasiri. Akaambia sister yake ndio Miriam, kaa hapa uone ni jambo gani litatokea kwa mtoto. Unajua Bible haikuandikwa mambo yote. Na akamwambia, na uambie mama anataka kazi ya kulea mtoto. Sasa unajua huyo Miriam lazima alikuwa mtu shapu. Maana wakati yule alifika, nimeokota nini? Nako pia kamefika hapo. Yule mama hakuuliza, ukisoma pale, yule aliokota Musa hakuuliza anataka mfanyikazi. Ni kale katoto kalisema mama yangu anataka kazi.
Unajua wakati mwingine unaweza ukabaki unasema niko na matatizo, sipati kazi. Shida iko kwako, kuna uoga. Shida iko kwako, kuna uoga. Wache niende hapa country bus mahali watu wanashukisha mizigo. Nitoe mavazi yangu nivae mavazi ya kazi. Tabebea mtu mzigo, nitamwambia utanipatia hata 10 bob. Nipate sabuni. Unaenda stage gani? Mpaka mwenyewe aipige kunipa 10 bob anipe 20. Na nirudi tena nisimame tena naongojea mwingine. Kale kamtoto kalikuwa shapu. Ndio kalikuwa namba 1 kusema kai ni mtoto mzuri na mama yangu anatafuta kazi ya kulea mtoto. Wakatumana kwenda leta huyo mama. Na Mungu asifiwe sana. Ni lini wewe umekutana na mtu Mrs. Emma ukasema hii shida yako Mrs. Deacon, hii shida yako twende kwa kanisa yetu utapona? Jipe moyo tu, Mungu atakusaidia. Mwambie twende, kuna mahali najua nitakupeleka, utapona. Na Mungu asifiwe sana. Tuone kama hatapona. Betty alienda akachukua mgeni siku moja kona kule. Labda hata Betty mwenyewe amesahau. Huyo mgeni akijua ni youth pastor. Betty ndiye sikumwambia vile atamchukua. Sasa Betty alipompigia simu akamwambia nimetumwa na bishop. Ndio akashtuka, oh bishop. Mtu akiniuliza mimi nasema mimi ni mzee wa kanisa. Kuja utembee kwa kanisa yetu, afika kwa kanisa jionee si mzee wa kanisa. Na Mungu asifiwe sana. Sasa alipofika ndiye akapata, oh, kumbe si kijana youth pastor ni bishop. Wale wana memory wanaweza kukumbuka alinunua mabati. Hiyo siku kulikuwa na Felix. Felix akisema sijui anapatia nani viatu chimba waru. Alipatia nani viatu? Alipatia teacher Isapoke. Mnajua kuna viatu ina inaitwanga chimba waru. Wewe unaijua? Unavaa viatu namba ngapi? Namba 9. Namba 9 ni kama hii mguu yangu. Hebu pima kwa hii tuone kama itakutosha. Pima tu kama itakutosha. Kama itakutosha sasa nitakuletea kiatu iko mahali kwa nyumba chimba waru. Utajua chimba waru sasa. Imekutosha? Haya, sasa toa. Sasa kwa mkesha unikumbushe, mama unikumbushe nitamletea chimba waru. Hata nisiende mbali. Nani Evans? Enda hapa kwa ofisi. Chini ya hii meza ingine kama kuna kiatu hapo nakaa karibu kama chimba waru lete. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Felix akapeana kiatu hiyo siku na akatoa mabati 3. Yule msichana ama mumama alitoa mabati 6. Sasa alienda kwa kampuni yao akaambia watu, kumbe tunahudumia watu hapa, msione watu tu. Sasa nikiwa nimerudi akasema huyu mtu mnamuona ni mtu mnene, mtu mkubwa. Huyu ni mtu mkubwa, si mtu mdogo. Amen. Itategemea na vile umesimama kama kiongozi na msimamo wako. Shadraka, Meshaki na Abednego wakasema liwe liwalo, hatutabadilisha imani yetu. Si tunamwabudu nani? Wakabakia sisi tunamwabudu nani? Mungu. Mfalme akasikiliza ati hao vijana wamesemaje? Hao vijana wana msimamo yao na wamesema wanamwabudu nani? Mungu. Akaitana akasema sasa ile moto ongeza mara ngapi? 7. Basi wakaongeza. Akachagua watu wanono wanono. Wakashika Shadraka, Meshaki na Abednego wakawafunga sawasawa.
Walipowafunga sawasawa, wakawarusha ndani ya moto. Walipowarusha ndani ya moto, Bible inasema wale walishika Shadraka, Meshaki na Abednego, wakiwarusha kwa moto, umeme wa moto uliwaua. Sasa angalia makali ya huo moto ilikuwaje. Wakaisha. Lakini mfalme akiwa anatembea, odata si chimba waru mzuri. Ijakaa chimba waru, but mpatie avae. Mpatie avae. Mambo badilika hivyo tu. Vile unaenda, si vile unakuja. Alafu hiyo ingine sasa ni uende kwa nyumba mama, shindwa leo mshalipitia wapi? Alafu kuja tupigwe picha hapa. Na Mungu asifiwe sana. Akuja tufanye namna gani? Tupigwe picha. Una bahati. Na Mungu asifiwe sana. Sasa huyu mtu anaitwa Shadraka, Meshaki na Abednego, wakasema liwe liwalo sisi na Mungu wetu. Basi wakarushwa ndani ya moto. Kuna muujiza ulifanyika pale. Bible inasema walikuwa wamefungwa, lakini vile walifunguliwa haijasema. Amen. Mfalme alipotokea huko akiwa anachungulia ndani ya moto, akaangalia akasema, ni maono ninaona ama ni true story? Shadraka hawangesimama kwa standi yao. Kama tuseme for example, wangelisarenda waanze kuabudu sanamu. Mstari wa 20 unasemaje mama?
Mstari wake wa 20.
Unasema
Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa
akaamuru baadhi ya watu mashujaa kwa jeshi lake kuwafunga Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuri ya moto.
wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao
Wakafungwa. Ali wamevaa suruali zao, walikuwa na manguo tu, hawakutolewa manguo. Amen.
na kanzu zao
Na kanzo zao.
na joho zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katika ile tanuru
Wakatupwa katika ile tanuru iliyokuwa inawakwa moto.
iliyokuwa inawaka moto. Mstari wa 22.
Unasemaje?
Basi kwa sababu amri ya mfalme
Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali.
ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ni na moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu
Yani umeme tu wa ile moto ikawaua watu, kwa sababu amri ilikuwa nini? Kali.
kali.
Ni lazima tu afanye. Na amekubali yeye ni mwanajeshi, sasa ni lazima tu afanye. Anaumia, lakini anaangalia nyuma yake kuna mtu amesimama. Funga, tupa. Basi hata wanawahurumia lakini wanawatupa tu.
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego.
Ukawaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego.
Na watu hao watatu Shadraka, Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto.
Na hao watu watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa. Endelea.
Mstari wa 24.
Unasemaje?
Ndipo Nebukadneza akastaajabu,
Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, aje akawaambia mawaziri, alikuwa na mawaziri na mabalozi, akawaambia aje,
akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, Je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
hatukutupa watu watatu hali wamefungwa?
Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme.
Kweli wewe mfalme, tulifunga.
Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto,
Aje, mimi ninaona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto,
hali hawana dhara,
hawana dhara yoyote, na sura yao haijabadilika,
na sura yake ya yule wanne
na sura yake yule wa nne ni mfano wa mtoto wa Mungu.
ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha amen.
Amen. Sasa Hapo ndio mimi husema kuna miujiza nyingi, lakini kuna ingine huwezi jaribu hata kidogo kuifanya, Mungu tu aifanye. Amen. Kama ile ya Yona, unajua kuna mtu anaweza ingia kwa maji akae hata dakika 2 ndiye atoke. At least amejaribu kufanya testing ya muujiza wa nani? Wa Yona. Lakini kuna mtu anaweza ingia kwa moto hata masekunde. Na sasa wewe ona tu kipita kwa moto tu, hata hii akisa tu kando, alafu una nywele kidogo kubwa kama ya wa mama, upitise tu unasikianga shwa. Lakini sasa ati ile moto walitembea ndani. Sasa hiyo ni story ya ukweli ama ni ya uongo? Eh? Ni ya ukweli. Sarafina, ni ya ukweli. Ni ya ukweli, ilifanyika. Mambo ya Mungu huwezi ukalinganisha na mambo ya mwanadamu. Amen. Sasa Mungu unajua uwekea mtu ulinzi. Katika ulimwengu wa roho mimi naona Mungu aliwavalisha nguo ya mawe. Amen. Sura ikabakia ni ile, mavazi ikabakia ni ile, lakini walikuwa na viatu ya nini? Ya mawe, nguo ya mawe, na ndani huko akazuia moto isichome mawe iwafikie. Yaani mambo ya Mungu ni mambo ya ajabu, kama ya Danieli. Danieli alipoingia ndani ya simba, na ni shimo ya simba wengi, Bible inasema Jehova alifunga midomo ya simba. Sasa at least hata ya simba. Ya simba unajua hata Masai hufukuza simba. Wewe unajua hiyo dikoni? Eh? Hata kuua. Hata wewe tu nikusaidia, ukiona simba imetokea huko stroke, anza kuruka tu hivi. Ukiruka ukienda, ukiruka ukienda, utaona ikikimbia. Sikudanganyi. Haitasimama. Unajua simba nayo. Wewe hujaona simba inashika ile ingine inakuanga shingo mrefu. Twiga. Na twiga inaikanyaga mpaka simba inaanza kulia ikienda. Si kwamba simba ni mnyama mkali sana. Ukitokea huko na vitisho tu. Ama upate ile miti ingine na kaanga na pembe hivi. Ushike moja uweke huku ingine huko na uanze kwenda hivi. Simba itashindwa, leo huyu ni mnyama mgani? Leo huyu atanimaliza. Inatoroka na inakwenda. By the way, Masai ufukuza simba. Na fukusangi ati ana nguvu ya kupigana nayo. Akiruka juu arudi chini, anainama juu chini anainama. Simba inasema, huyu ni mkali sana, atanimaliza. Inatoroka. Samsoni aliua simba. Na Mungu asifiwe sana. Hata si Samsoni, hata Daudi. Na Mungu asifiwe sana. Lakini wale walitembea kwa moto tu ni vijana wangapi? Watatu. Kuna muujiza ingine wewe unaona ni kali sana kushinda hii ya moto. Eh? Hata nywele haikuchomeka. Sasa sikia, ati wale walikuwa kando tu wakiwarusha ndani, ile miale ya moto iliwachapa wakakufa. Na wenye walikuwa wanatembea kwa moto wenyewe hawakukufa. Na Mungu akafunga watu wengine wote macho. Yule alipitisha sheria ya moto iongezeke, watu wachomwe, ndio mwenye alifunguliwa macho akaona. Na akarudi kwa mawaziri na maliwali akawauliza, kai, ni ndoto ama ninaona ukweli? Wakamuuliza nini? Hatukutupa watu watatu kwa moto. Sema ndio tulitupa, wamekuwa hata jivu. Akasema hapana, mimi naona watu wanne, Shadraka, Meshaki na Abednego. Na huyu wa nne ni sura ya mtoto wa Mungu. Kupatikana na kiongozi yule atasimama kwa pengo lake, liwe liwalo. Amen. Jambo la muhimu, usiweke muda. Atinataka ikifikia Disemba iwe imefanyika. Kama hii ya kununua basi. Hii ya kununua basi, hata kama itachukua miaka 5, mimi sina shida. Kama itachukua hata miezi 3, sina shida. Wale wasaika mnaweza mkauliza senior, maono ya kununua plot mlianza lini? Kuna mgeni mmoja hapa alikuwa secretary wa kanisa, wale wana perform, anaitwa Hezron Orlando, Olenda, Olendo, Olanda yote. Sasa akiwa secretary alisema, lakini bishop, sasa umekuwa bishop, mimi naomba tu Mungu atusaidie tutoke kwa rendi tununue plot. Tukikutana na yeye mpaka wa leo hii huwa ninamkumbusha.
Alitoka kwa kanisa, lakini hakuna siku ile nimekosa kumuita kwa harambee akakosa kuleta pesa hapa. Sababu bado anataka ile maono yake iendelee kutimia. Na Mungu asifiwe sana. Na hakuna kitu kizuri kama mtu kutumika kwa kazi ya Mungu. Hakuna kitu kizuri kama mtu kutumika kwa kazi ya Mungu. Umetoka Saika, umetoka Ndonyo, umetoka hapa, enda tengeneza kama mkutano, ujiulize ni pengo gani wewe umeshikilia kwa kanisa. Kuimba peke yake na kupraise ama kuitwa deacon na kufundisha kuhusu kutoa sadaka peke yake haijatosha. Hata mlevi anaweza akafundisha. Hata mganga anaweza akafundisha. Kama hujaelewa, Bible iko kwa mganga. Sasa wale ambao mmeokoka, uwe na msimamo yako na ujitolee hali kwa hali na mali yako kwa kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Na unafanya kwa moyo bila kusukumwa wala kupembelezwa. Na Mungu asifiwe sana. Na ndio unaonanga simu yangu iko on 24/7. Ile masimu mimi ukemea tu ni mtu kuniambia saa 5 usiku ati nimeonanga nikujulia hadi umeshindaje. Mchana yote ulikuwa wapi? Hiyo nitakukemea. Ama sasa ati tumbo imenisumbua, nitakuwa mnyenyekevu nisikilize. Ilikusumbua kutokea lini? Kutokea juzi. Oh, na jana imekuwa Sunday. Ulikuwa kwa kanisa? Hapana. Monday jana ulikuwa kwa kanisa? Hapana. Sasa saa hii ndio umekumbuka. Enda msaka kuombe. By the way, mimi nakuanga na hiyo majibu. Hata wale wananijua wanajuanga nikipigia bishop simu atanigombanisha. Amekuwa nani amekuja hapa akiniambia nimekuja nikifikiri utanifukuza. Alikuja akapata nimeamka mzuri. Na Mungu asifiwe sana. Sababu najua supermarket ndio naweza enda na mchezo mchezo. Oso alikuja kama pressure yangu imeshuka. Sijui kama Oso mtu alikufikishia message Jumapili. Nani alikufikishia? Hata mtu deacon hata wewe ungefikisha hiyo message. Sasa ulikuja kama pressure imeshuka, lakini ulisikia nikiongea na makali, but ilikuwa imeshuka. Sasa kwa sababu ninajua nimesimama kwa pengo ya kuokoa huyu mtu. Yuko mtu mmoja nilipeleka kwa hospitali, naye ni muoga wa shindano. Sasa kwa sababu ni muoga wa shindano na ni mimi nimempeleka atibiwe. Sasa nikienda ninataka kushika mkono, kumbe daktari naye ako tayari kwa nafasi yake. Unajua alikuwa amekuja na shindano iliingia kwa kidole yangu. Alidunga pap. Ambia kai. Akatoa hiyo shindano. Akaweka sasa nyingine. Ndio akasema sasa shika vizuri, nikashika, kadunga. Daktari hawezi akahurumia mtu ati wewe unaona vile wanafurutanga mtu damu. Yeah? Anafuruta tena mpaka inajaa kwa hiyo syringe vizuri tena pole pole na anakuangalia kwa macho. Ukifanya haya yeye ndiye anapunguza speed. But ukinyamaza tu afurute tu umenyamaza, unaona anaenda haraka. Lakini ukitingika kidogo anapunguza speed yake, anaenda pole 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 na anakuangalia kwa macho. Na Mungu asifiwe sana. Sasa kiongozi anatakana uwe hivyo. Usiogope kusema nisaidie tu pesa tununue kitu fulani. Nisaidie tu pesa tusongeshe hii maneno mbele. Haya, sasa uko na njaa. Ukishamaliza ndio narudi sasa kwa pastor, nasema pastor, mnajua hata kama tumechanga hii pesa, tumechanga, lakini vile mnaniona mimi sina kitu kwa nyumba. Na Mungu asifiwe sana. Wacha kulia mkisema Kenya imeenda mbali, vitu inapanda usiku na mchana. Nikuibie siri, wewe miaka kidogo hii umekaa. Hii miaka kidogo umekaa. Mzee Julius, kuna siku unga imepanda ikafika penye ilifika. Bado, si ndio? Na ile umejua ya bei ya chini sana ilikuwa pesa ngapi? Mimi najua ilikuwa ya 40. Ya 40 ukumbuki? Hata ya 30. Sio ni mzee? Ukumbuki? Na una habari ikiwa 30 kuna watu walikuwa wanalala njaa. Hata saa hii katramuka waseme ni 20. Kuna watu bado watalala nini? Njaa. Wewe una gari unalia umepandisha mafuta ya gari.
Si wamepandisha ya mboga, lia wamepandisha ya mboga ni bei ghali kushinda ya gari. Ni lini ulikula mboga bila mafuta? Wale wanakulanga mboga bila mafuta wainue mikono juu. Eh? Eh? Eh. Na mnakula tu. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Kwani mwiki mpaka hapa ni lazima upande gari? Si lazima. Tafuta uso wa Mungu, lilia Mungu, acha kulilia wanadamu. Na Mungu asifiwe sana. 90, 70, ile imekuwa 200. Ni president ameshukisha. Rudieni Mungu, lilieni Mungu. Si kampeni ninafanya, mimi si mwanasiasa. Na kusaidia wewe mshirika wangu. Msaada ule utakusaidia wewe, utatoka kwa Mungu. Na Mungu asifiwe sana. Sasa waje wakati wa Uhuru mafuta imeanza kupanda. Wakati wa Ruto imepanda kabisa. Wakati wa Kibaki haikupanda. Ulikuwa na pesa. Si ulikuwa bado unalia. Yaani unajua mambo mengine yako mpaka ufunguliwe akili tu. Ukishafunguliwa akili ubakie waambie Mungu nisaidie. Msaada utatoka kwako, Mungu nisaidie. Kama wameongeza hii sasa, Mungu panua kazi yangu. Amen. Mungu akipanua kazi utapata mambo inaenda mzuri tu. Lakini tukabakia tukililia tu mtu. Zakayo mwenyewe unafikiria ni wa kushuka. Sasa akisikia mkilia sana ndio anakasa. Sasa hapo ndio mimi husema chukua kiboko. Chapa diko ni huyu kiboko moja, pap, amenyamaza. Ingine pap, amenyamaza. Utasikia unachoka. Na akilia unaongeza na tena unasikia uko na nguvu. Amen. Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa ndani ya moto bado hawakuacha Mungu. Na wakiwa wametishiwa, wameambiwa mtatupwa kwa moto na itaongezwa mara saba, hawakuacha Mungu. Na maanisha nini? Hata vyakula iongezeke ifike mara saba, usiwache Mungu. Bakia na Mungu wako, na Mungu atakutetea, na Mungu atakupigania. Amen. Shadraka, Meshaki na Abednego, ile moto walikuwa ndani ilikuwa moto life. Lakini leo hii ile moto wewe unapitia ni ile hali ya maisha uko ndani. Yule atakayekuokoa ni nani? Ni Mungu. Nilisikia mtu mmoja akisema watu waliona corona, lakini mimi niliona gari. Na Mungu asifiwe sana. Watu wanalia corona imeharibu kila kitu, but yeye wakati wa corona ndiye alinunua nini? Na kukuwa na kina nani? Mtai nani? Yeye hakukuwa huko, utasema aliiba pesa. Yeye alikuwa tunajua kari yake hiyo. Mungu akapanua. Sasa malizia hapo mama. Akimaliza kusoma nitakuwa nawaachilia watu waende.
Wa 25 akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne.
Wa 25 unasemaje? Aje? Aje? Naona watu wanne.
Mstari wake wa 26, samahani. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru
Akaukaribia mdomo wa ya ile tanuri
iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni muje huku.
iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku.
Ndipo Shadraka na Meshaki na
Ndipo Shadraka, Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto.
Abednego wakatoka katika ule moto. Na amri na maamili na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakaona watu hao, ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu
Maliwali na waziri waliokuwa wamekusanyika wakaona watu hao ya kuwa ule moto ilikuwa hauna nguvu juu yao,
ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo.
Yes. Wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Haujaelewa? Yaani ni sawa mtoto kama huyu wa dikoni huyu Kusanya watoto 10. Ukisha kusanya watoto 10, mimi nilala, alafu hao watoto wakuja wanikanyage kanyage. Nikiamka nina mapigo yoyote. Nachukua sasa watu kama Julius. Watu 10 na mimi nilale wawili tu. Sasa naiweka hivyo ndio uelewe. Yaani moto haikukuwa kitu juu yao. Ni kama umechukua makaratasi ichome chuma iwe red. Utachoma hiyo makaratasi mpaka utashangaa. Ama unataka kuakisa moto kwa bahari na makaratasi. Hata wacha makaratasi, hata petroli. Enda mwaga petroli kwa maji alafu wakisha moto, iwezi waka. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ndio vile ilifanyika kwa Shadraka, Meshaki na Abednego. Hata harufu ya moto. Enda angalie wale wamama wanapiganga ushago na kuni. Akitokea tu akikusalamia unajua huyu mtu amenuka nini? Moshi. Ndio nilikuwa nafundishwa siku moja na baba yangu akiniambia kuna mchawi alikuwa mahali fulani tulishika. Tulishika huyo mchawi. Sasa nikamuuliza, na baba, mlishika aje? Akaniambia sasa ukiamka asubuhi ukunywe chai alafu utoke. Kisha toka uende uoge kwa mto. Kisha oga kwa mto usirudi kwa nyumba. Uende utembee kama ni kwa mpira huko, ucheze mpira huko mpaka majioni. Kama ni kukula usiende hata kukula kwa hoteli, utanuka moshi. Kunywa tu soda na kitu kama hiyo, ama ugali uletewe tu huko. Sasa alafu jioni kuja kwa geti yenu hapa hivi, utashika mchawi. Nikamuuliza aje, akasema wananusianga moshi. Kisikia harufu ya moshi anaenda anajua kuna mtu hapa. Na Mungu asifiwe sana. Sasa na usioge na sabuni ile ya kulikuwanga na sabuni ya Rexona. Usioge na hiyo, sijui kama iko. Usioge na hiyo. But yes, siku hizi ni fake, haina manukato. Usioge na hiyo, utashika mchawi. Sasa ile mtihani baba alikuwa amepeana ndio tushike mchawi, ikawa ni ngumu. Na huyu mwenye hao walishika aliniambia ilikuwa anaenda anagonga mlango. So ukifungua mlango, yeye anaenda kwa nyumba, anashika nguzo ya nyumba na anafuruta miguu zake, kanakaa huko kama popo. So utazunguka na tochi, uzunguke na tochi, uzunguke. Ukirudi kwa nyumba anajua tu umefika. Saa zingine kana mazoezi, kanagonga mlango na teke tu pap! Na kanarudi hapo. Wewe unatoka una wasiwasi. Sasa kumbe hawakuenda kuoga, walienda wakaoga. Walipoenda wakaoga, hiyo ni ma 80s. Walipooga basi wakaenda wakakaa nje. Sasa mwenye nyumba anatoka, hakuna mtu. Akamulika tochi, wale wako nje wakajua, oh, mtu ameingia. Sasa wakichungulia, kumbe naye huyo hakukuwa anashika nyumba, kulikuwa na tangi ya maji. Anaingia kwa hiyo tangi ya maji, anaingia kwa hiyo tangi ya maji. Sasa wakamwacha akacheza kwa muda kidogo. Sasa alipoenda kwa tangi ya maji, huyu akiwa anamulika na wale wakakuja wakasimama kwa hiyo tangi ya maji. Sasa akiwa anataka kutoka, wanarudisha kwa maji na wanasema tumeshika, tumeshika. Na pia 208, 208, 208 nikiwa na Apostle Elisha, wale wanajua Apostle Elisha. Tulienda kwa boma moja tukasema na atashikwa. Tukatoa msekobe yake tukasema atashikwa. Haikupita wiki akashikwa. Kalipa ng'ombe na kondoo. Alipolipa ng'ombe na kondoo, wenye boma wakasema sisi hatutaki hii, tunaogopa kuchukua vitu ya mchawi. Basi mimi nikachukua kwa sababu siogopi vitu ya mchawi. Na Mungu asifiwe sana. Naongea kupatikana na mtu aliye na imani kama ya Shadraka, Meshaki na Abednego. Na Mungu asifiwe sana. Yaani hata mambo yawe mabaya aje, ubakie tu ukijua Mungu anaweza, Mungu anajua, Mungu atanitetea, Mungu atanipigania, Mungu ataniondolea hii maugonjwa. Amen. Ni sawa tu General Secretary wa Saika. Unaweza kuwa umejapa wiki moja hujaenda kazi. Lakini unapata mke wako anakuja anasema sasa kila kitu hakuna.
Usipeane jibu nataka nitoe wapi. Takana huwa na jibu. Mwambie kuna mtu anatuma pesa yangu lakini hajatuma. Subiri tu, haitafika saa 3 mtu atakuwa ametuma. Amen. Na kwa sababu ya imani yako mtu atatuma pesa kuambie hii kuja kazi kesho. Amen. Kiongozi si mtu wa kusema ni kama nimefika mwisho. Nilikuwa na mama mmoja akaniambia, nilikuwa na msichana yangu nikamwambia sasa hii chakula tunakula hii ni ya mwisho. Sasa msichana wake akaanza kulia, na sasa maisha itakuwaje na itaendaje? Oh, kama hapana iko inakuja, basi furaha ikarudi. Kupatikana na mtu aliye na msimamo. Amen. Sasa huyu anakuanga yule mimi nabebanga yeye. Sasa leo utaweza kupanda kwa mgongo toto. Mimi ndio najua kuna taabu. Unajua siwezi mwambia kuna wakora. Hata tunaenda mahali kuna wakora. Najikazi tukai, Mungu asaidie tupite hapa. Mungu asaidie tupite wapi? Hapa. Oh, Mungu ni mwema, tumepita. Na Mungu asifiwe sana. Baba nasikia. Unasikia nini?
Nimesikia usuoyo.
Unasikia njaa?
Usuoyo.
Anasikia njaa, anataka maziwa. Mwambie ngoja tu tufike pale, nitoe pesa kwa M-Pesa nikununulia maziwa. Amen. Na unajua sina pesa. Lakini kabla nifike pale, mtu atatuma pesa kwa M-Pesa, tanunulia mtoto maziwa. Amen. Imani. Wacha kusumbukia ya ulimwengu. Jifunze kwa watumishi waliotangulia. Kina Shadraka, Meshaki na Abednego walisimama na msimamo, matatizo ikaondoka, maugonjwa yakaondoka. Mfalme alibakia akisema aje? Mfalme alibakia na neno gani?
Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake
Aje na ahimidiwe Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa na watumishi wake waliomtumainia.
akawaokoa watumishi wake waliomtumaini.
Sasa yule alikuwa amesema waabudu sanamu, ndio yule amerudi anasema ahimidiwe Mungu wa nani?
Worship.
Shadraka, Meshaki na Abednego.
Amen.
Simama mpaka boma yenu ijue wewe una Mungu.
Yes.
Amen.
Amen.
Yeah. Unajua kuna watu walitoka kwa kanisa fulani. Sasa hata leo hii ukaambia baba yako nimeingia kwa kanisa fulani na kupiga vita. Makanisa zimekujanga siku hizi. Basi kiongezeka utasikia wakisema. Mashule zikiongezeka utasikia wakisema. Vile watu ni wengi lazima vitu zote ziongezeke ziwe nyingi. Kupatikana na mtu ile ambaye atakayesimama kama Shadraka, Meshaki na Abednego. Hapa sitoki mpaka Mungu anibariki.
Amen.
Hapa sitoki. Kuna mwimbaji mmoja unifurahisha sana. Nimeonja utamu wa Yesu. Utamu we, utamu we, utamu we, utamu wa Yesu. Sitoki ngo. Wapige waue, mimi sitoki. Amen. Hata wapige waue, yeye atoke kwa nani? Kwa Yesu. Sababu alionja utamu wa nani? Wa Yesu.
Kwa Yesu.
Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa wameonja utamu wa Yesu na wakajua Yesu hawezi akawawacha, Yesu hawezi akabadilika.
Yes. Amen.
Baba na mama anaweza akabadilika. Bwana yako anaweza akakubadilika. Bibi yako anaweza akakubadilika. Watoto wanaweza wakabadilika.
Yes.
Lakini Yesu hawezi akabadilika.
Amen.
Simama kwa miguu zako. Ukiwa umesimama hivyo, angalia ni moto gani iliakishwa kwa maisha yako. Ni moto gani inayochoma maisha yako? Ni moto gani iliyosimama mbele yako? Kama Shadraka, Meshaki na Abednego walitembea katikati ya moto, hata wewe utatembea kwa matatizo. Kama Shadraka, Meshaki na Abednego walitembea juu ya moto, ndani ya moto na wakashinda, wewe utapita kwa matatizo na utashinda.
Amen.
Na Mungu asifiwe sana. Sasa angalia, walitembea kwa moto, sasa ndio itakuwa njaa.
Walitembea kwa moto, ndio itakuwa madeni. Mungu hajabadilika. Mungu hajabadilika. Kile Mungu aliweka ndani mwako hakuna mwanadamu atakayezuia.
Amen.
Oh, kumbe kwenye taabu kuna kuanga na malaika pale.
Yes.
Amen. Wakati umesimama na taabu inakuandama, malaika anakuanga pale. Amen.
Amen.
Kama mtu mko watu wawili, kuna mtu watatu ako pale. Amen. Na kama mko watatu, kuna mtu wa nne ako pale. Na kama uko mtu mmoja, kuna wa pili ako pale.
Amen. Amen.
Mtetezi.
Yes.
Tamka tu. Shida inakuanga ni wewe hujatamka na hujakuwa na msimamo. Amen. Mahali popote utaona mambo yamechafuka, simama, sema kwa jina la Yesu, hii haitachafuka, hii itasimama na maono yetu itatimia. Amen. Unless hujajua Mungu yule unaomba. Na kama hujajua yule Mungu unaomba, basi enda tengeneza kama mkutano ujue Mungu wako vizuri. Anaweza akakuacha uone njaa na mwisho atakupa chakula. Anaweza akakuacha udharauliwe na mwisho hautadharauliwa. Amen. Amen. Yule Mungu aliyefungua njia, headquarter ikapata plot na ikajenga, ndio ile atasababisha Saika na Ndonyo na wengine wote wapate kiwanja na wajenge.
Amen.
Amen. Naye kupatikana na mtu ile atakubali kusimama na kusema kama kuna watu wengine wamefanya, hata sisi tutaifanya. Hata kama itachukua muda, lazima itatendeka. Hata kama itaenda miaka ngapi, lazima itatendeka.
Amen. Yes. Amen.
Ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya Baba.
Julikane,
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya Baba.
julikane, julikane kwamba
Mungu wa Eliya, na ijulikane kwamba uko Mungu wa Eliya.
Inua mkono wako kulia juu. Muumba mbingu na nchi, mfalme wa wafalme, jina lako ni jina la kipekee na ni jina lipitalo majina zote.
Bwana Yesu, Bwana
Kwa uwezo wako na kwa ushirika wa Roho Mtakatifu, wapendwa hao wote mikononi mwako, kila mmoja unamtambua, wadogo kwa wakubwa mikononi mwako.
Yesu, Jehova, ndiyo Yesu, Bwana,
Kutana na hitaji la kila mmoja, kutana na hitaji la kila mmoja, ponya kila mmoja, wewe ni Mungu.
kutana na Yesu, kutana na Bwana, ponya Yesu,
Waondolee laana na maugonjwa, wewe ni Mungu.
Jehova,
Waondolee mahangaiko ya ulimwengu, wewe ni Mungu.
ondoa
Wapatie roho ya kunyenyekea, wapatie roho ya kuvumilia, wapatie roho ya ushindi, ili tukuinue, tukuabudu na tukutukuse usiku na mchana.
Yesu, Bwana, Jehova, Yesu, Bwana,
Asiye na kazi anakungoja, asiye na ndoa anakungoja, asiye na watoto anakungoja, asiye na watoto anakungoja, waliofungwa wanakungoja, walio hospitalini wanakungoja, wana wagonjwa wanakungoja.
Jehova, Yesu, Bwana, Jehova, Yesu, ndio Bwana, Bwana,
Wasaidie na uwatetee.
ndio Bwana,
Hizi mikono wamekuinulia, naomba ukawaachilie fedha na dhahabu.
ndio Bwana,
Kwa hizi mikono achilie fedha na dhahabu.
ndio Bwana,
Wabarikiwe mjini, wabarikiwe na mashambani, wabarikiwe waingiapo, wabarikiwe watokapo, tangu sasa na hata milele.
Yesu, ndio Bwana, Yesu,
Sifa hizi zote na utukufu zikurudie, maana kuna mambo umekwisha kutenda.
Jehova, Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana,
Asante kwa uwezo wako, asante kwa ushirika wa Roho Mtakatifu, asante kwa ukombozi wako, asante kwa amani yako, asante kwa ulinzi unaotoka kwako. Wamekukimbilia wewe, hawajakimbilia mwanadamu.
Yesu,
Sifa hizi zote na utukufu zikurudie, na kila mmoja aseme amen.
ndio Bwana, amen.
Amen.
Asante.
Patia Yesu sadaka makofi mazuri.